Nyinyi ambao mnahangaika au mnajiami kwamba viungo vyenu vinaweza vikaondoka, afu bahati mbaya hata ukimshika kama unataka irudi, unaweza ukashangaa ilikuwa fantomu inarudi kibamia kama cha mtoto. Kazi kwako hiyo ndio imetoka. Kwa hiyo nakushauri tafuta mwiko ambao ulipikia, hii ndio dawa. Kata tu kipande, weka mfukoni au mwekee kwenye begi ndugu yako unayempenda au mme wako au baba yako. Kipande tu kidogo hapa ulikopikia, kata kiweke hata kwenye pochi. Hiyo ndio uchawi tosha.
Shehe, mwiko unafanya nini mwiko?
Mwiko na nini?
Mwiko una nini ule? Si mbao kama mbao zingine shehe, mtu anachukua hata mti wa mkaratusi anachongea mwiko.
Kwa hiyo inaona kwamba Tazi ametudanganya.
Ni muongo, 100% ni muongo.
Tazi
100% ni muongo.
nani muongo?
Tazi ni muongo. Kama kuyazuia mbona ni vitu rahisi tu.
Acha bana.
Ha. Shekhe, nenda dukani mwambie naomba khalititi, naomba kalafumaiti. Basi.
Yes, ni wakati mwingine tena, karibu sana tuzungumze yale yote ambayo tumekuwa tukikuletea katika YouTube channel yetu ya Rich Media, na siku zote tumekuwa tukitia bidii ya kufanya exclusive interview na Dr. Luhana, mganga ambaye anajiganga kwa sasa hivi amekuwa akitrendi katika mitandao ya kijamii hususan mwaka huu 2026 umekuwa blessing kwake kabisa. Anakwambia kwamba yeye anazungumza ukweli, huwa hapindishi, na leo amesema kuna jambo anataka tuzungumze kubwa kweli kweli, aweze kufafanulia, lakini pia aweze kutoa dawa. Sasa kubwa zaidi ambayo nimekuja kuzungumza naye leo ni jambo swala zima la watu kuondokewa nyeti. Kabla sijaendelea, ngoja kwanza nimsalimie bwana ndugu yangu Dr. Luhana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shekhe wangu, vipi hali?
Salama kabisa.
Ulivyotoka nyumbani, kutoka nyumbani mpaka kufika hapa ofisini kwangu ni salama?
Salama kabisa ndugu yangu.
Lakini shekhe, wewe kuna sehemu umepita, kuwa makini, sio kila mwanamke ni wa kukaa naye kuongea ongea sana. Kuna sehemu umepita pale uliposhukia dukani ukapanda kama napanda juu.
Acha bana.
Shekhe, yule mwanamke sio mtu mzuri yule.
Mbona kwenye kioo chako? Mbona kwenye kioo chako ile?
Mimi nimeona yule mwanamke sio mtu mzuri shehe wangu. Tuendelee shehe wangu.
Basi Dr. Luhana, kubwa zaidi ambalo nimekuja kuzungumza nawe kiligeni kwako, sababu tumeiba muda wako. Nimepita njia zimebana kila sehemu, watu wamekuja kujaa katika kilinge chako wanatafuta tiba. Nikasema nimeomba nafasi nizungumze nawe, na wewe umeniruhusu na msaidizi wako ameniruhusu. Sasa tuweze kuzungumza kubwa ile ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii. Of course siku mbili tatu hizi kuna jambo limetokea mitaa Tunduma, tatizo la watu kuibiwa nyeti. Ni jambo ambalo limezua gumzo na limetake over sana katika mitandao ya kijamii, na hii sio kwa upande wa wanawake tu. Of course ni wanaume tu, lakini wanawake hapana. Umeona bana? Sasa mtu akikupiga begani, umeona eh? Tukasema labda pengine Tunduma kutaishia Tunduma huko huko, labda mambo yataisha huko na vitu vitakaa sawa kabisa. Lakini pia kumezuka jana Kimara mtaani kwako, watu wameibiwa nyeti bwana pale Kimara mwisho. Nasikia mtu bwana ameomba tu change, sio akakataa, jamaa akampiga kwenye bega, akamwambia poa. Umeona kujiangalia mazingira, mtu anasisimuka, mazingira hayapo, nasikia mazingira madogo hayapo kabisa. Ni kama kuna ushirikina umetokea. Wengine wamesema kwamba kuna namna wachungaji wetu wanatengeza kiki, lakini pia nikasema nikutafute kwa sababu umetokea mtaani kwako, wewe ndo unatoa suluhisho lote na watu wamekuwa wakipata tiba na wamepona kwa majambo yao. Sasa nikasema tuzungumze ile hapa, unalipi la kutuambia kwa upande huu?
Shehe, kwanza nikwambie kitu kimoja. Haya mambo kama hajakutokea wewe huwezi kujua.
Acha bana.
Kama umesha kusikia miaka ya nyuma ilikuja ilizuka issue ya popo bawa. Mtu ambaye haya majanga ya kumtokea hawezi kuelewa. Wala hata kama mkiongea hivi atakuona kama vile unabwabwaja babwaja tu. Lakini hili swali kikutokea wewe, ndugu zako wanaweza kaelewa, lakini kama unalisikia tu huku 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 haja kutokea wewe, kuna mambo huwezi kuyajua. Ehe, haya mambo yapo. Na wengi wao wanatumia ni majini. Anaelewa vizuri shehe wangu, haya mambo wanatumia majini.
Ndio.
Shehe, katika viumbe ambavyo vina nguvu duniani ni majini. Hakuna viumbe wenye nguvu tofauti na majini.
Ndio.
Kwa haya mambo yapo. Anaelewa vizuri, lakini namna kuyazuia mbona ni vitu rahisi tu.
Acha bana.
Ha. Shekhe, nenda dukani mwambie naomba khalititi, naomba kalafumaiti. Basi.
Unaweza wapi na unazitumiaje?
Ile khalititi ile unaweza kuchanganya na mafuta ukajipaka tu. Shekhe, hata ukutana na jini wa aina gani shehe?
IT?
Khalititi na kalafumaiti. Au tuonyeshe mpaka chupa.
Unazitumiaje? Of course tuonyeshe chupa, watazamaji wa Rich Media wanataka kufahamu hizo chupa. Bwana naweza nikatetemeka nikapigwa kwa.
Shika na mkono kushoto shehe. Hii fimbo shika na mkono kushoto, shika na mkono kushoto. Khalititi hapa.
Wengi wanaijua.
Cameraman unaona eh? Hiyo ndo alititi bwana.
Hapa sasa Karafu maiti ipo ofisini juu.
Ofisini kule si ofisini kwako eh?
Lakini wanaijua.
Kwenye maduka yako, si ndio?
Hapa unaona hapa. Unaona hii ni halititi. Tafuta na dawa inaitwa kalafu maiti. Kalafu maiti. Changanya kwenye mafuta, jipakae. Shekhe, hakuna jini ambaye atakuchezea. Unanisikia shehe wangu? Hakuna jini wa aina yoyote ambaye atakuchezea wewe. Ehe, mtu asikuchanganye siku hivi na hivi na hivi, wewe tafuta hizi dawa hizi. Lakini haya mambo yapo. Hauwezi kuyajua mpaka yakutokee. Shekhe, issue ya uchawi hauwezi kujua mpaka yakutokee. Ukiwa unasikia kwa watu shehe, hauwezi kujua. Shehe, kuna watu wengi hawaamini haya mambo, lakini yakishawatokea ndio wanakuja kuelewa kwamba haya mambo yapo. Shekhe, mtu akikwambia majini majini majini, shehe, kama hayakutokea hauwezi kuelewa. Na hakuna watu wabishi kama Wakristo hao.
Wabishi.
Ni wabishi sana. Ndio maana wanaongozwa kuwa na majini mahaba, masubihani, macheketu. Anaelewa vizuri? Jini cheketu wanaongoza kuwa na mambo kwa sababu ni wabishi. Kisha issue ya uchawi ni issue ambayo watu wanapata madhara, wanapata maumivu. Ndio maana kila siku mimi nasema watu tupendane, tuwe na upendo. Sheikh, kama wewe ni mganga ukampenda mtu au ukawa unawapenda watu ambao wanawahudumia, sheikh, hauwezi kutamani wanapata madhara. Matabibu wengi hawana upendo. Ndio maana kila siku nahubiri upendo. Ukimpenda mtu huwezi kumzuru. Sheikh, kuna mtu anakuja kwako sheikh, unamwambia kazi yako nataka milioni 5. Sheikh, mtu akishika hela zinapotea. Hiyo milioni 5 natoa wapi Mungu wangu? Hela naitoa wapi? Lakini tukiwa na upendo matabibu, tutasaidia watu kwa sababu kazi ya uganga shehe ni kusaidia watu. Uganga sio kwa sababu kutafuta pesa, ndio maana mimi na biashara zangu nyingi. Shehe, nazama magari yangu nayajua shehe wangu.
Najua kabisa hiyo. Najua.
Okay, barabara ya Kibaha kuta magari yameandikwa nyuma Dr. Ruhana, ni magari ya kwangu yale.
Acha bana.
Pikipiki kuta nyuma zimeandikwa Dr. Ruhana ya kwangu mimi.
Maana Dr. Ruhana ni tajiri. Maana wanasema sasa hivi mganga akitaka kuonekana ana utajiri naye ni tajiri.
Hapana, ni Mungu tu akiamua kuwezesha sawa, kwa sababu sisi tulikuwa tuna maduka hata kabla tujaingia kwenye hizi kazi. Mimi nilikuwa na maduka.
Ndio.
Mimi ukiingia Mbeya, Chunya wananijua, ingia Njombe wananijua, Makambako wananijua kwa sababu nina maduka huko.
Acha bana.
Na duka utakuta kwenye bango imeandikwa Dr. Ruhana. Na wewe vizuri, maduka yapo Ukiingia Tabora na duka, Nzega na maduka.
Kibao maduka mambo ya tiba.
Kwa mimi hizi kazi nafanya kwa sababu ya kusaidia watu, sifanyi kwa sababu ya kupata mali. Shehe, utanipa 100,000, 200,000, mimi hauwezi kunipa utajiri kwa sababu hii ni hela yangu ya mafuta. Shekhe, kuna mganga unamtafuta. Kuna mama juzi kaja anasema amemtafuta mganga akamwambia alete milioni 8 kumtoa jini mwilini. Eti majini ameniambia eti nipe milioni 8. Wewe sio wewe mganga, ni njaa hizo. Usiseme majini wewe mganga njaa.
Mganga nani huyo?
Si ndio hawa ndugu zetu ambao mnawajua nyie.
Nani?
Asi wakina Tazi wakina na wengine tu wanajua. Kuna furaha sana sio waganga, kumbe ni waganga.
Kwa Tazi mganga?
Sasa sige njaa tu.
Tazi mganga.
Ana njaa. Akina Furaha hizo njaa. Hauwezi kumwambia eti kumtoa jini mtu mwambie milioni 5 she. Kumtoa mtu jini milioni 5 eti majini ndio majini yake ndio amesema nataka milioni 5. Shekhe, kazi ya jini ni kusaidia watu. Jini anataka hela apeleke wapi? Wewe sema tu ni njaa zako, wewe useme usizingishie majini. Eti wewe majini yangu nasema kazi yako inakuwa milioni 5. Wewe hizo ni njaa. Sema na njaa. Na sio usiseme njaa kwa yani matatizo ya mtu kayabadilisha kwa yani njaa zako wewe zinataka ziishie kwa mtu mmoja. Hapana. Kwanza inabidi ujue kwamba kazi ya uganga ni nini. Uganga ni wito. Na kazi ya wito ni nini? Kusaidia watu. Kama ni kusaidia watu, msaidie mtu, pesa zitakuja. Shekhe, mimi kuna muda napokea miamala ambayo hata sijui imetoka wapi. Baada ya wiki moja nasema, shehe, nilikutumia ile umeiona? Ha, nashtuka. Shanga mbona 500,000, makuta milioni. Yote na yote ni kwa sababu mimi hata uwe wapi ukinipigia simu na kupokelea. Na ukuta sijapokea nitumie message, nitakujibu. Kuna moja mbili tutakwambia bana, nje tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu riziki zitafunguka, mambo yataenda vizuri. Tena kama walioko nje ya nchi ndio napenda sana kuambia kila siku kwamba wasikae kizembe. Huko umeenda kutafuta ubaya, unatoka ulikotoka. Hakuna watu wanatuumiza kama tulikotoka, shehe wangu. Ndio watu wanatuumiza sana. Kwa kitu ambacho nakuomba wewe umuombe Mwenyezi Mungu akupatie mtu sahihi. Na wenzetu wagonjwa wasipende kuzunguka kwa waganga. Wengine waganga wana mikoba miwili, ana mkoba wa kichawi na ana mkoba wa uganga. Anaona nyota yako ni nzuri, anakuumiza.
Anachukua nyota.
Tuguse kwenye elimu za nyota. Hebu niulize watu wawili, watu watatu, watu wanne, watano. Alafu nikupe na faida.
Watazamaji wa Rich Media wanataka kufahamu nyota ya jina kama Maria.
Maria.
Maria ana nyota ya punda, asili yake ni moto. Huyu mtu ni mtu ambaye anaweza kawa tajiri, lakini mtu ana uadui. Punda anapendwa na kila mtu. Punda hana chuki, punda hana ugomvi, ila yeye anaonewa.
Ndio.
Ndio nakwambia mzigo, nakwambia bora punda afe mzigo ufike. Kwa hao ni watu ambao wana ufalme mkubwa, lakini wana vita kubwa. Jina lingine
Unataka kujua nyota ya Aisha ni nini?
Aisha ndo huyu huyu, nyota yao ni hiyo ya punda.
Nyota zao zinafanana.
Yani kuanzia jina A, M na U ambao ni E U, zote nyota yao ni hiyo moja, nyota ya punda, asili yao ni moto.
Wewe unavyojiona, unavyoziona kabisa katika kioo chako.
Ni sawa kama huyu mtu mwenye nyota kubwa kabisa, nyota ya mizani ambayo ni G na S. Ambayo S nyota ya mizani ambayo S ndio hiyo kina hii, unaona?
Nyota?
S ambayo ndio kina Salim, akina Sofia, unaona? Akina Samia. Nyota nini? Hii nyota ya mizani.
Nyota kubwa sana.
Nyota kubwa, lakini nyota ambazo zina uadui, nyota za utajiri hizi, lakini zina uadui. Kuna mtu anaitwa labda Dori. Anaelewa? Nyota ya kaa. Mtu anaitwa Kasimu, nyota ya ndoo. Kuna muda inatakiwa ujue nyota yako na ujue nyota yako imesimama kwenye sehemu gani ili uweze kuendea mambo yako. Kwa sababu watu wengi wanatumia nyota yako kukuumiza wewe. Usipojua elimu ya nyota, Sheikh, hauwezi kumtibia mtu. Kwa sababu lazima nyota uangalie imepigwa sehemu gani, imepigwa makaburini, imepigwa jalalani, imeshafuliwa sehemu gani, imefukiwa sehemu gani, ili na wewe ukamsafishie huko huko. Kwa waganga wengi na wahasa wajue wawe na elimu ya majini na wawe na elimu ya nyota.
Sasa nataka umetufundisha kidogo kwenye elimu ya nyota. Watazamaji wa Rich Media wamepata kidogo elimu. Nataka tujaribu kudadavua ile swala. Umeahidi kwamba utawasaidia watu ambao nyota zao zimeondoka. Je, ni kweli au drama? Watu wanasema kwamba kama Kimara wamesema kwamba nabii amini yule kuhani Musa akikuombea huwezi kupata matatizo yao. Wengine wamekuja na imani za kishirikina kusema kwamba unavaa barabendi na pini kwenye mkono, kama design ya hapa hivi kwenye mkono, na ndugu yako mganga mwenzako yeye amekuja na story kusema kwamba mwiko wake ule, amini mwiko ule una maagano, una miiko yao. Kwa utoe mbao moja, unajua ile ni mbao uweke mfukoni, uweze kukutana chochote. Kama kikotokea uje kwake umshtaki.
Nikuulize swali moja. Sasa umeenda pale nyota zimepotea, uende kwake, atazitoa wapi yeye?
Nani wewe?
Huyo tazi atazitoa wapi? Mazao utabaki nayo wewe, yeye hana shida. Na shida gani? Sheikh, mwiko unafanya nini mwiko?
Mwiko na nini?
Mwiko una nini ule? Si mbao kama mbao zingine shehe, mtu anachukua hata mti wa mkatusa anachongea mwiko.
Kwa hiyo maana kwamba Tazi ametudanganya.
Ni muongo.
Tazi?
Ukisema mwiko, mtu anachukua hata mpera anachongea mwiko. Anachukua mti wowote ule anachongea mwiko. Hata mti wa maua anachongea mwiko. Lakini sasa uambie watu ukweli, kwa sababu hizi issue msichukulie masuala masiala. Shehe, watu wanapata matatizo. Shehe, shida ikiwa kwako, ndugu zako wanakuchukua, wanaona kawaida, hata marafiki zako wanaona kawaida. Matatizo ukiyapitia wewe ndio unajua machungu unayoyapitia. Mimi wakati ya mambo ya uganga yanishika shehe, ninaenda nyumbani naambiwa inabidi nitoe ng'ombe tufanye tambiko. Ndugu zangu niliwaambiwa nichangie nitoe ng'ombe. Hakuna hata ndugu hata mmoja alionichangia hata shilingi 100. Kwa sababu muda huu nimeshaumwa umwa, hela nimemaliza. Mama yangu mzazi akaenda kauza eneo tupate 1,500,000 za kufanya hayo mambo. Ndugu zangu wote hakuna aliyenisaidia, lakini leo hii wanakuja niwasaidie. Wakiumwa wananipigia simu mimi niwatibie. Matatizo unayopata wewe, pambana mwenyewe, usitegemee ndugu. Wewe ndio unayepitia shida. Kwa kama wewe ndio unayepitia shida, jitahidi sana ujipambanie wewe mwenyewe. Unanielewa vizuri? Ujipambanie mwenyewe. Ndugu hana maumivu na wewe. Shehe, sasa hivi wewe umekatwa na panga. Mimi nitakuwa nasikia maumivu. Shida unapitia wewe. Kwa wewe mwenyewe ndio utakuwa muombe Mungu.
Kwa hiyo Dr. Luhana anataka kutuambia kwamba Tazgenius ametudanganya. Tuthibitishe watazamaji wa Rich Media kwa mfano.
100% ni muongo.
Tazi
100% ni muongo.
nani mwongo?
Tazi ni muongo.
Nani?
Tazi ni muongo.
Acha bana.
Shekhe, dunia nzima hakuna mtu hata mganga yote ambaye hasijua kazi ya halititi. Ni dawa moja ni ndogo lakini ni kubwa sana. Hakuna mtu asiyejua kazi ya kalafumaiti. Kalafumaiti inaua ile.
Ile kalafu maiti utakavyotaka ndivyo inavyofanya, hata kuua inaua. Kwa hiyo sasa ninavyokuambia kitu ni kitu ambacho mimi nakijua, kwa sababu nikiwaambia watafute makata, watafute mangube, watafute si unga msukuri, hawezi kupata hivyo vitu, ni vya kichawi, hawezi kuvipata. Lakini hiyo dawa ni dawa simple, 2000 mbili tu unanunua.
Haya, Dr. Luhana amemsema Tazi ni muongo kwa kile ambacho alichokifanya. Amesema kwamba dawa ya kutokupata matatizo hayo kuondoa nyeti ni uchukue mwiko ubandue tu pale kipande chake cha mbao kiweke mfukoni unapona. Amesema kwamba zikitoka, kama akitoka akipata tatizo hilo aje kwake amshtaki.